Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na ukiwa we ni mwenyeji, basi you are welcome back. Please take your seat and watch. Guys, nilikuja nikawaambia kwamba story ya wababa wa Qatar ama hawa wanaokufa Qatar special security, kwa sababu saa hii tumefikisha watatu. Kuna ule Kemboi, kuna Derrick na kuna Felix mwenye alipelekwa Kenya yesterday. Guys, niko hapa kuongelelea kifo cha Derrick. Hope watu wengi munajua Derrick, yule jamaa mwenye alicollapse chooni, wanasema hivyo, na akaweza kufariki. Guys, niliwaambia kifo ya Derrick iko na very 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 big secret behind the scene. Kaanza kulalamika, Matilda usiongee hivyo, Matilda usiseme hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Guys, najua kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Mimi ninajua kwa sababu mimi ni mzazi na mimi ni mwanadamu, ninafahamu huwa kazi ya Mungu haina makosa kabisa na haitawahi kuwa na makosa. But niliwaambia wakati munafanya vitu, jaribuni kufanya vitu vyenu in secret. Hope mshanishikanisha. Hope mshanishikanisha kile ninachokiamanisha. Wakati umekuja Gulf, guys, it's better save your money mpaka zifike kiwango fulani. Ukiwa umekaka huku unajua kabisa sasa hizi zimefika na uende ukatengeneze kitu. Guys, watu wengi wanasema kwamba home, wherever you go home is the best. We know that wherever you go home is the best, na hatutapinga hiyo, but nimekuwa nikiwaambia kwamba guys, usifanye mafanikio direct kwenu, fanya mbali kidogo, mahali kwenye haujulikani, mahali kwenye haujulikani. Kitambo wakuje washutukizie, yani kitambo wakuje wa realize huyu mtu kumbe anafanya hivi, wewe ushafanya tayari, kwa sababu hadui yako wewe ni yule mtu anayekujua. Hadui yako ni pale mahali ulipozaliwa. Hadui yako ni mtu mwenye anajua mwenendo wako, anajua vile wewe unafanya. Sasa kilichomuua Derrick yule Mkisii guys ni duka la nguo. Niliwaambia itajidhihirisha, niliwaambia evidence zitakuja zenyewe. Sisi hatutaenda kupiga kelele, but evidence zitajileta, kwa sababu kuna utofauti wa mtu aliyekufa Mungu mwenyewe na kuna utofauti wa mtu aliyefanya kuambiwa nenda. Nenda. Hizo ni vitu viwili tofauti guys. Na mtu aliyekufa mwenyewe ata relax, atakufa, atapumzika. Hata wakati wa kuzikwa yeye huwa anapumzika tu. Lakini kwa wale waliofanya kusukumwa, kuna zile dalili. Kuna zile dalili hujitokezea. Sasa hii ni aibu gani? Sitawataja, lakini hii ni aibu gani? Ndipo duka la yule jamaa lilienda kuzingirwa na nyuki. Duka ya yule jamaa na nyumba ya yule mwenye kuyafanya ilizingirwa pia na nyuki. Mulifikiria naomba bure? Mimi nikikuja hapa kuomba, munasemanga kazi yetu ni kuomba na Mungu ni kutimiza. Mimi huwa na take something serious. Nikiwaambia naomba Mungu ajidhihirishe kwa hili, basi Mungu anaenda anajidhihirisha. Jamani, kushadhihirishwa huyu jamaa basi haikukuwa mwendo ashaumaliza, mwendo alikuwa bado hajaumaliza, lakini ukafanya kukatiziwa katikati. Jealous. Jealous itatumaliza. Jealous Itatufanya vijijini watu hawataendelea. Watu wataendelea kulima ndizi. Wakisii mutaendelea kulima ndizi mpaka dakika za mwisho kwa sababu ya wivu. Waafrika tuna wivu. Tuna wivu. Maendeleo ya mtoto ya mwenzako wewe hauyafurahii. Yaani tu yule mwenzako na yeye naye akuje, nimezaa na mimi nami nimelea, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo. Wamumaliza huyo anayempatia hicho kidogo, ili yule mzazi mwenzako, kwa sababu hawa watu huwa hawafanyi eti kwa sababu wanawapanishi wale waliotuzaa guys, kwa sababu anajua kabisa mimi nikimmaliza Matilda, mamake Matilda ndo atahangaika. Mimi nikimuua mtoto wa Matilda, Matilda ndo atahangaika. Sijui kama unanielewa vizuri. Na hii ndo yenye ili happen. Na hii ndo yenye ime happen kwa huyu Felix. Yaani vijana wadogo wadogo. Watu wanajitahidi. Kama wewe katika maisha yako hauku struggle mpaka saa hii umezeeka, umeona kitu ya maana ni kushika uchawi, guoko. Musengewe mmoja. Yaani unaona hakuna kitu ya maana yenye unaweza ukaiendeleza isipokuwa uchawi. Kumuua mtoto, yani saa hii lile duka sasa hakuna mwenye ataliendelezea, hakuna nani mwenye atalijaza mali. Nani mwenye atalijaza mali? Haya, nyuki ndo hao. Mwa. Na wewe nawe nyuki leo wamekuingia, ndipo hata jamaa shingo haijakatika. Mimi niliwaambia msifikirie hawa wanaokufa huwa hawaoni. Guys, wanajua ni kitu gani kinachoendelea. Mimi niko na evidence. Kuna ankoli yangu mmoja mwenye alikufa tu ghafla. Na nyanyangu alienda akamshikilia sikio. Hapo ndo nilijionea maneno. We, sitamtaja mwenye aliingiliwa na chungu chungu, hakulala usiku mzima. Yaani watu kula wanaomboleza, yeye anateseka. Yeye anahangaika. Na hivyo hivyo ndo venye imekuwa. Duka ndo hilo lishajaa nyuki. Jamaa ndo huyo ashajazwa nyuki. Haya, twendeni nalo. Nataka mnifuate muniambie sasa, we ni mwongo, we Matilda unaamini sana, we Matilda huamini. Yani security wa Qatar ndo wenye wanakufa tu. Vijana wale wadogo wadogo, Felix, mudogo mwenye maskini ataja wajaza. Derek ndo huyo. Huyo Kemboi ndo huyo. Kuna ule jamaa mwenye alikufa na accident, hata mna adabu. Mutazikuwa na kina nani sasa? Mwataka, hamutaki maendeleo kwa kwenu? Hamuyataki hayo maendeleo. Aibu kwa nyuso zenu, waone vile. Guys, duka ndo hilo lina nyuki. Haya, nani mwenye ataingia hapo kununua? Ndipo nyumba ya huyo mfanyaji aloyafanya mwanga anayanga asubuhi na usiku, ndo huyo sasa. Hata hawana aibu.